Na kuna zile steps za koti from A to Z vile kesi inaendaga. First siku ya kwanza ukitolewa police station upelekwe koti, utashikwa kitu inaitagwa plea. Plea ni kusomewa. Siku fulani tarehe fulani uliweza kufanya hivi na hivi na hivi. Kweli ama uongo? Useme ni uongo. Ukisema ni uongo, unapewa cash bail ama bond. Ukishapewa, si umetoa bond, umetoka nje. Ukishatoka nje utakuwa ukikuja kukesi, unapewa mention. Mention ya kwanza ni ya kukuja kotini ndio wajue kama uko prison ama umetoka na bond. Unapewa mention nyingine ya pili. Hiyo ni ya kukuja kujua, ni ya kukuja kupewa statement vile mlalamishi alisema. Hiyo ni ya pili. Ya tatu unapewa kitu inaitwa hearing. Hearing ni kesi ikuje isikizwe. After kutoka hapo itasikizwa, upewe hearing nyingine, hearing, hearing, ifike place ule askari investigation officer akuje ndio file ifungwe. File ikifungwa ndio unatuma kitu inaitwa ruling. Ruling ukitumwa ni court ikwambie kama uko na shtaka la kujibu na kama hauna ikuachilie. Kama uko na shtaka la kujibu unatumwa kitu inaitwa defense, ukuje ujidefend. Na hapo ndipo unaulizagwa utajitetea ukiwa pande gani. Kuna ile pande ya Biblia na hii pande huko, ama unaweza nyamaza hii pande tu ugoje uamuzi wa koti. Na hii pande bado huko ndipo unaambia unaweza jitetea, utaulizwa maswali na koti na wewe mwenyewe unaweza kuja na shahidi. Lakini ile pande ingine unaapishwa, unaweza kuja na shahidi, utaulizwa maswali na kiongozi wa mashtaka, hizo vitu zote. But kesi yako ikifika hapo umejidefend, nini ingine unagojea? Ni judgment. Either ufungwe ama ufunguliwe.